Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu huyu alikuwa hamjui Mungu, lakini akaona wana wa Israeli ya kwamba ni taifa lilobarikiwa, ni taifa kubwa. Akaona hawa watakuja kunipindua wakati mwingine, akasema na tuwatendee kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Mateso yakaingia kwa sababu mtawala mpya ameingia kwenye maisha ya watu. Akasema na tuwatendee watu hawa kwa akili. Wana wa Israeli tunasoma Biblia wakaanza kuteseka, lakini wanateseka kwa sababu mtu asiyemjua Yusufu ameingia. Mtu asiyemjua Mungu atakapoingia kwenye taifa la Mungu, watu wa Mungu wanateseka. Biblia inasema aliye na maarifa na hekima ya Mungu atawalapo, watu hufurahi. Kwa hiyo bwana huyu alipoingia katika madaraka alikuwa hamjui Mungu wa Israeli. Kwa hiyo usitegemee wana wa Israeli wakafurahi pale. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wana wa Israeli wakaanza kupitia mateso. Mateso usiku na mchana. Wanateswa ni kwa sababu mtawala aliyopo hajui Mungu wanaomwabudu wao. Bwana Yesu asifiwe. Si unanielewa mtu wa Mungu? Kama hujanielewa utanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli wakaanza kuteseka. Mateso ya wana wa Israeli yakafika mbinguni. Mungu akasikia kilio. Mimi niseme kitu kimoja, aliye mtu wa Mungu atakapolia kwa ajili ya kuteseka, Mungu mbinguni anasikia. Mtu wa Mungu uliokoka utakapopaza sauti na chozi lako likadondoka, Mungu mbinguni anasikia. Haijalishi kwamba unapita kwenye wakati gani, haijalishi kwamba unaishi kwenye wakati gani leo, lakini utakapotoa chozi kumuita Mungu, Mungu wa mbinguni ana desturi ya kusikia. Biblia inasema sikio lake si zito, mkono wake haujapunguka hata ashindwe kuokoa. Lakini maovu ya wanadamu ndio hutenga uso wa Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Israeli wakapaza sauti, jasho la wana wa Israeli likazungumza, damu za wana wa Israeli zikazungumza. Mimi niseme kitu kimoja, wakati mwingine huenda uelewi sauti ya kilio ina maana gani. Mtu yeyote afanyie kazi ya Mungu na kutoa jasho, jasho la mtu yule linazungumza milele yote. Ukifanya kazi ya Mungu ukateseka, mateso yako yanazungumza katika kizazi chako chote. Damu ya Yesu Kristo msalabani inanena hadi leo. Ukienda kwa mganga anakuambia lete ng'ombe. Lengo si ng'ombe, lengo ni damu ya ng'ombe, kwa sababu anajua damu inazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema leo mimi ninajenga mlango wa kanisa, jasho lako litazungumza siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kilio cha wana wa Israeli kikasikika. Mtu wa Mungu, haijalishi unapita wapi leo, haijalishi jamii inakuona kwa namna gani, haijalishi jamii inakutizama kwa jicho gani, haijalishi umedharauliwa namna gani katika ndoa, haijalishi umedharauliwa namna gani katika ukoo. Wakati mwingine huna kazi, kwa hiyo unaonekana wewe huwezi kuzungumza chochote ndani ya familia. Lakini niseme, utakaposema na Mungu, chozi lako litakapodondoka litasikika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio siri na zawadi ya kipekee tulio nayo watu wanaoitwa wana wa Mungu. Duniani watu wote ni watu wa Mungu, ila sio wote wana wa Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 17, na wote waongozwao na Roho hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu ndio wenye sifa za kipekee katika ulimwengu wa roho, sio watu, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mwana wa Mungu mbele za Mungu unaonekana kuwa ni mwana, sio mtu. Kuna mtu wa Mungu, mlevi ni mtu wa Mungu, mzinzi ni mtu wa Mungu, wote tumeumbwa na Mungu, ila mwana wa Mungu ana sifa za kipekee. Mwana wa Mungu ana sifa za tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na nafasi yake ya kusikika mbele ya Mungu ni tofauti. Na ndio maana mimi nikilia Mungu ananisikia. Na ndio maana wewe ukilia Mungu anakusikia, kwa sababu wewe ni mwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma Biblia tunaona mchakato wa Mungu kuanza kuwatoa wana wa Israeli unaanza. Mungu anaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu makusudi ili ajidhihirishe kwamba yeye ni Mungu. Moyo wa Farao unafanyika kuwa mgumu si kwa sababu Farao alikuwa ni mtu mbishi, hapana. Mungu anasema nami nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu ili nijidhihirishe kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, usiogope pale unapopita leo. Wakati mwingine Mungu ana desturi ya kukaza ili ajidhihirishe. Anakuangalia mtu wa Mungu unapita wapi? Anakuangalia wewe unawaza nini? Na wanasema unawaza nini juu ya Bwana? Je, utakapopita katika shida utaendelea kuwaza namna gani? Je, utakapopita katika changamoto utawaza vipi? Wana wa Israeli wanapitishwa kwenye changamoto.
Ameukaza moyo wa Farao makusudi, ila watu wanateseka. Kwa hiyo kuteseka kwako haimaanishi kwamba Mungu kakuacha. Liko jambo Mungu analifanya kwenye ulimwengu wa roho. Majira na wakati ikitimia inakuwa. Mkono wa Mungu utakapogusa mahala popote, historia inabadilika. Mungu akisema ndiyo, mambo yanageuka. Mungu akisema ndiyo nitafanya, hakuna kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio Mungu wa watu waliookoka. Yaani kama umeokoka na hujui sifa za Mungu wako, pole. Tena nakupa pole. Kwa sababu utakaa hautopata baadhi ya mambo, si kwa sababu eti hutaki, kwa sababu haujui. Haujui yani kwamba hichi ni chako, ila unaona mtu kakishika na hauelewi, maskini ya Mungu, ila ni chako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mungu anasema watu wangu ni watu ambao siku zote wanasoma Biblia, siku zote wanasifu, siku zote wanaabudu, siku zote wanafanya maombi, ila kinachoangamiza ni kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua kwamba ile ni mali ya kwangu natakiwa kuwa nayo, una maarifa ya kujua. Lakini utakapoona kwamba sina, basi sio changu, utabaki vile vile. Si kwamba wewe sio mtu wa Mungu, ni mtu wa Mungu, lakini bahati mbaya unaangamizwa kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niseme kitu kimoja tena, yako mambo, yako matatizo kwenye maisha, majibu yake yapo kwenye akili ya mtu. Akili. Na ndio maana Mungu akasema kwa kukosa maarifa. Kumbe tukiwa na maarifa tunayapata yale mambo. Lakini Farao aliyeshika, Farao alizuia, Farao anazuia watu wa Mungu wasiende kumwabudu Mungu. Farao. Wakati mwingine unaweza ukawaza labda ni wakati uliopita. Mimi niseme hata leo Farao yupo. Ndoa yako unaona inapitia kwenye mikosi kosi, ni kwa sababu yuko Farao. Uchumi wako haueleweki. Kwa nini? Kwa sababu Farao ameshika. Farao anazuia. Farao asiyemjua Yusufu anazuia kumuondoa, kumng'oa asiyemjua Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe na maombi maalum ya kumuondoa yule asiyemjua Yusufu kwenye maisha yako. Kwa sababu atakapokaa kwenye maisha yako atakutesa. Wana wa Israeli waliingiliwa na mtu asiyejua Mungu wao, wakaanza kuteseka. Ukiona unatawaliwa na mtu asiyemjua Mungu wako, una taabu. Lazima ufanye maombi ya kumnyofoa pale alipo. Watu wengine huwa wanaamini kila anayewaongoza basi ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ahasuero, mfalme Ahasuero alikuwa anaongoza falme ya Uyunani. Alikuwa ni mfalme, kwani alikuwa mtu wa Mungu? Kwani alikuwa mtu wa Mungu? Hamani alikuwa anaongoza, kwani Hamani alikuwa mtu wa Mungu? Hapana. Kwa sio kila unayeona anakuongoza basi anapaswa kukuongoza. Ukiona hii kitu inaenda kinyume na imani nilionayo kwa Mungu wangu, ninamuondoa asiyemjua Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu ni lazima usimame kama mtu wa Mungu mwenye mamlaka. Ukijua nguvu ulio nayo, utaona nguvu ya wokovu. Ukijua nguvu ulio nayo kama muamini, utaona raha ya wokovu. Tunaishi kwenye wokovu bado tunateswa teswa, ni kwa sababu hatujui nguvu tulionayo ndani. Ni kweli tunaabudu, ni kweli tunaomba, ni kweli tunaimba, lakini nguvu iliyokaa ndani yetu hatuijui. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu yote. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tutapokea nguvu. Wewe nguvu yako unaijua? Wewe nguvu yako unaijua? Niseme kitu kimoja. Yuko mtu ana maono makubwa kweli. Maono yako hayatotimia si kwa sababu Mungu hakupendi, ni kwa sababu umeshindwa kutumia nguvu iliyoko ndani yako. Dunia haikupi kitu unachokitaka wewe, inakupa kitu unachokipambania. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niseme, ukichukua jiwe ukalirusha juu, automatic huwa linashuka chini. Ukinichukua mimi ukanirusha juu, nashuka chini tena. Si sawa? Kwa kumbe vitu vyote huwa vina desturi ya kushuka chini. Nani alisema? Nature inasema kitu kikirushwa juu kinashuka chini. Ukitaka uitwe mtu wa Mungu, pingana na nature. Wakati watu wamezoea kwamba watumishi wa Mungu huwa wanafika level hizi, mhubiri huyu atahubiri kufika tu mwisho hapa, atashuka chini. Kama nature imezoea, kama asili imezoea kukuona vile ulivyo, kataa nature. Kataa asili. Kataa kushuka. Kataa kushuka kwenye uchumi, kataa kushuka kwenye biashara, kataa kushuka kwenye ndoa, kataa kushuka kwenye elimu. Pingana na nature. Nature inasema lazima ushuke. Waganga wachawi wanasema lazima ushuke. Pingana na nature ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtu mwenye uwezo wa kupingana na nature, kwamba mimi ninaenda juu sishuki chini, wewe ni mtu wa Mungu unayejielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu eh? Ninatamani ujue mamlaka iliyokaa ndani yako, alafu uanze kufanya mambo. Maono Ulio nayo ni makubwa na ni mazuri kweli. Pointi ulizo nazo.